Tunashukuru ujio wa watu wa ADAP kutoka Sikonge ambao wamefika ofisini kwetu kujifunza juu ya namna mfumo wa MAST unavyofanya kazi. Pamoja nao tumekuwa na siku 5 za mafanikio kuelezana, kuelekezana juu ya namna ambavyo timu ya wanasheria na wadau wake RUSUDEO wameweza kutekeleza mradi kwa kuwezesha upimaji wa vipande vya ardhi katika vijiji takriban 15.
Kutokana na mafunzo haya na visit hii, kwa sababu tumetembelea pia uwandani, licha ya kukaa kwenye mafunzo tu, lakini tumeenda uwandani, tumetembelea katika vijiji vya Mtapenda, lakini vile vile tumetembelea katika vijiji vya Kisula. Hivi vipo katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi pamoja na halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Kote huko tumeenda kujifunza kwa vitendo ni namna gani utoaji wa CCRO unafanyika, lakini vile vile unafanyika katika uangalizi mkubwa. Lakini vile vile kabla ya kutoa hizi CCRO tumeona namna gani michakato kuanzia sensitization kwa kutoa elimu kwa wananchi, lakini vile vile kwenda kupima vile vipande kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa na iliyo bora ya MAST. Lakini vile vile naamini endapo tutaenda kutumia mfumo mwingine wa Trust ambao utafanya post registration, utasaidia sana katika kusimamia ile miamala inayofanyika katika ardhi ya kijiji baada ya kupewa CCRO.
Ambalo kwa kweli tumeweza kujifunza namna gani wenzetu wameweza kufanya hili zoezi kwa ufanisi, hasa katika zile hatua ya tano na ya sita ambayo inahusiana na kuweza kupanga mipango kamili ya matumizi mbalimbali ya ardhi. Lakini vile vile hatua ya sita ni katika kuwawezesha basi kuweza kupata zile vyeti vya umiliki wa zile ardhi husika katika njia ya kimila. Na hili ni takwa la kiserikali katika maana kwamba kila kijiji kiweze kufanyiwa mpango wa matumizi bora ya ardhi, lakini katika maana ya kwamba kumwezesha basi mwananchi aweze kumiliki basi ile ardhi iweze kumsaidia, sio kumiliki tu, lakini mlengo mzima mwisho wa siku aweze kufaidika katika ngazi ya katika swala zima la kiuchumi.
Tumeweza kujifunza vitu vikubwa viwili. Kitu kikubwa cha kwanza, namna ya kuandaa mpango kina wa matumizi bora ya ardhi, kama ni eneo la malisho, kama ni eneo la makazi, ili wananchi waweze kutumia maeneo yao vizuri kwa manufaa yao wao wenyewe. Lakini pia tumejifunza namna ya kupima maeneo ya vijijini kwa kutumia teknolojia ya kisasa inayoitwa MAST. Teknolojia hiyo inatoa fursa kwa kuweza kupima ardhi kwa usahihi zaidi na kupunguza yale makosa ambayo mara nyingine angeweza kuongeza migogoro ya ardhi. Hivyo basi tumejifunza vizuri sana katika siku hizi zote tano kwa kuongozwa na wataalamu kutoka taasisi ya LEAT, na mafunzo hayo yalikuwa kwa nadharia darasani tulianzia, lakini pia yalikuwa ni kwa vitendo. Tulienda kujifunza katika vijiji sana na kuweza kuona namna wananchi wao wenyewe walivyojengewa uwezo na walivyoweza kushiriki katika kupima ardhi vizuri, na hatimaye siku ya mwisho wanavyopata zile hati kwa usimamizi wa kwao wao wenyewe, na hivyo kuleta uendelevu katika usimamizi wa maliasili.
Niwashukuru watu wa Marekani na shirika lao la USAID kwa kuweza kufanikisha haya yote. Bila rasilimali fedha ni ngumu kufikia wanufaika na wamiliki wa vipande.